Mbunge wa Makadara Gideon Mbuvi maarufu Sonko na mwenzake wa Embakasi Ferdinand Waititu wametajwa kwamba hawawezi kugombea viti vyovyote vya uchaguzi humu nchini. Haya yametangazwa na mwenyekiti wa tume ya kuratibu masuala ya haki Omollo Otiende, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmoud, ni siku 77 pekee ambazo zimesalia kabla ya uchaguzi mkuu ujao, ambapo wawili hao Mike Sonko na mwenzake Ferdinand Waititu wana nia ya kugombea viti vya useneta na ugavana mtawalia hapa jijini Nairobi.
Wengi wanawafahamu kama waheshimiwa, lakini heshima zao zikasalia zile za kuwaudhi Wakenya kwa vitendo wanavyofanya. Kwa muda sasa, mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu na mwenzake Mike Mbuvi Sonko wamegonga vichwa vya habari kwa habari zisizo njema. Hii leo ikawa si tofauti. Mwenyekiti wa tume ya kuratibu maswali ya haki Omollo Otiende alitoa sababu za kutosha za kuwazuia wawili hao kugombea viti vyovyote vya umma. Kisa na maana ikawa ni ukosefu wa uadilifu na maadili walionao viongozi hawa waliotarajiwa kuwa mfano mwema kwa jamii.
Tumechapisha majina kama 12 hivi ya ofisa au maofisa, tukaandikia IEBC kwamba ikiwa yeyote kwa hao 12 watataka kugombania kiti chochote wasikubaliwe kwa hii election ambayo inakuja.
Suala la kuwazuia viongozi kugombea viti mbalimbali humu nchini iwapo wamehusishwa na ufisadi au kuhusika na uvunjaji wa sheria aina yoyote limekuwa midomoni mwa wengi.
Watoto wa maskini na watoto wangu watasoma. Asanteni sana.
Lakini kufikia sasa hakuna yeyote aliyedhihirisha kuwa viongozi waliokosa maadili wanaweza kuzuia kugombea kiti chochote cha siasa ama afisi za umma. Licha ya pendekezo kutolewa kwa wabunge Mike Sonko na Ferdinand Waititu kutogombea kiti chochote cha siasa, uamuzi umesalia kwa Wakenya iwapo watawachagua viongozi hao wawili au la. Mohamed Mahmoud, KTN Leo, Nairobi.